The Mathare Police Depot Boxing Arena, a poignant place that has nurtured so many boxing champions and home to Kenya's Police Chafua Chafua squad.
Kenya Police wanatusaidia, wanatushikilia mkono. Timu yetu ni timu kubwa. Si hivyo ndio tusema timu yetu ni timu kubwa, chafua chafua. Ukienda kila mara unasikia chafua chafua, so ni the grace. Sisi sema timu sisi ni grace. Na tunashukuru pia makocha wetu wanatushikilia mkono. Makocha wetu ni kwa wazazi wetu. Hiyo ni kitu moja yenye sisi tufurahia kama tuko hapa pamoja.
Boniface Mogunde, their light middleweight champion, who has continued to put them on the world map with his ventures and achievements.
Boniface ni boxer, Boniface ni polisi, Boniface ni mimi tu ambaye nacheza boxing, na nataka kushukuru boxing kwa kuwa boxing imefanya mpaka at least nimejulikana kutoka kwa kupitia kwenye Mwenyezi Mungu mpaka na bidii, kwa sababu bila box, bila discipline singefika mahali nimefika.
But that's not where he started his sporting career. He could have featured for Kenya Police FC, but destiny had its own idea of directing one's course in life.
Nilianza tu mchezo, nilikuwa nacheza mpira, mpira ambayo nilikuwa napata kila saa niko bench, kila saa niko bench, kila saa niko bench. Sasa unapata nikakuja nika give, nikasema hebu acha nijaribu kitu mpya. Nikaingia tu kwa hall nikajaribu boxing. Kwanza tu boxing pole pole, mchezo wangu wa kwanza nilishinda, ndio boxing ikaingia kwa ni damu yangu at least. Nikaanza kucheza. Siku ya kwanza mzazi wangu alikuwa anakataa nicheze, lakini akakuja akaanza kunishikilia mkono. Nataka kumshukuru pia. Nataka kushukuru familia yangu kwa kuniombea, na kutoka maombi yao ndio imefanya nikafika mahali nimefika sasa hivi.
And a pugilist, the midfielder was destined to be where he found his footing, but it wasn't all that rosy.
Mara ya kwanza obvious kuna ile hiyo tension yenye inakuanga, lakini sikuwa na hiyo tension vile, kwa sababu nilikuwa na hiyo ile moral ya kuwakilisha Kenya kwa mchezo wangu wa kwanza ambayo ilikuwa 2019, which ilikuwa All African Games, ilikuwa huko Morocco, na niliweza kuleta bronze. Na hiyo ilikuwa mchezo wangu wa kwanza, niliweza kuleta bronze. Kwa hivyo ilikuwa achievement kubwa kwangu ambayo ikanipatia morali ya kurudi kuendelea kuwork more, kwa sababu niliamini kama nimepata bronze naweza endelea kusonga mbele. So hiyo ndio ilifanya nikakuja nikaanza kujisharpen, nikaanza kujinoa mpaka sasa hivi mahali niko.
He found his balance to ring rings around his opponents and make it to the medal brackets with his Congo Brazzaville Africa Boxing Championship performance all outstanding to secure Kenya's first gold medal in 7 years in an emotional bout that wowed his eyes.
Ilikuwanga African Championship, ilikuwa pale Congo, Kinshasa, na ilikuwanga mchezo kubwa. African Championship si mchezo ndogo, ni mchezo kubwa, na nilikuwa na hiyo imani kuwa tunaenda kushinda, tunaenda kukuja na matokeo mazuri, lakini sikuwa najua mimi ndo naleta gold. Nilikuwa najua sisi wote at least tutaperform vizuri, lakini sasa ile imani yenye nilikuwa nayo na ile bidii yenye nilikuwa nimewakia, nilienda huko nikapata wachezaji wangu pia na walikuwa wazuri, lakini niliweza kuwa outclass, at least nikaendelea kusonga, nikaendelea kusonga na mwishowe nikakuja nikapata hiyo gold ambayo nilichapa mchezaji kutoka Burundi na ilinipatia ushindi wangu which yenye nileta gold Kenya. Ilikuwa machozi kwa sababu ni kitu poa sana kusikia wimbo wa Kenya ukiimbwa nchi nyingine. At least ni kitu poa sana, unasikia hata kutoa machozi.
The captain has always led by example in all his bouts.
The winner by knockout in the blue corner representing Kenya, Maina Boniface Mogunde.
Zone 3 nimecheza zone 3 yenye hiyo ambayo inakuja Kenya. Kuna yenye nilicheza, tulikuwa pale Congo, niweza kuchukua bronze, nikakuja nikachukua silver. So natarajia gold, hiyo ndio maombi yangu, natarajia gold kwa sababu nimechukua bronze, nikachukua silver ya pili, sasa ni gold ndio tunawakia, kwa sababu hakuna kitu haiwezekani, hakuna kitu haiwezekani. Hiyo ndio kenye mimi naamini, hakuna kenye haiwezekani. Na nikaendelea kucheza ambayo tulienda qualifiers. Sikuweza kuqualify but at least nilisonga mbele. Hiyo ni achievement kubwa sana. Unajua huko utapata wachezaji wazuri, wale wachezaji wazuri wote. So at least ukipata unaendelea kusonga mbele, jua at least you are doing something.
Boniface Mogunde is still confident that he'll find his way to the World Championship podium one day, among others.
Lengo langu kwa boxing, kama next year kuna mchezo kubwa, kuna Commonwealth Games which sijai kuwakilisha Commonwealth.
Siwakilisha, na maombi yangu ni kuwakilisha Commonwealth, na si kuwakilisha tu peke yake, ni kuenda na kusimama kwa podium. Hiyo ndio maombi yangu kubwa sana, na naamini hakuna kitu haiwezekani, kila kitu inawezekana. Kusimama kwa podium at least nikisikia hiyo wimbo wa Kenya ikiimbwa, hakuna kitu haiwezekani. Mimi naamini inawezekana, hiyo ndio lengo langu. Alafu kuna World Championship pia, nina imani kuwa World Championship kwa si ati ni mchezo ngumu, si ati ni mchezo ati tunapata na watu wakali kutushinda, hapana. Ni wale wale tu, mazoezi tunafanya ndio wanafanya. Makochi wenye wako nao ndio makochi, ni the same tu, lakini ni ile tu imani yenye unaweza kuwa nayo na hiyo kujituma. Yenye hiyo kujituma tu itakupatia, itakusaidia uendelee, at least upate hata medal. World Championship pia na imani kuwa naweza kuja kuleta medali, hakuna kitu haiwezekani. Na ile kubwa zaidi ni at least kuwakilisha taifa letu kwa Olympics. Last year hatukuweza kuwakilisha timu ya boxing, hatukuweza kuwakilisha, ilikuwa kitu kingine uchungu sana. Hatukuweza kuwakilisha sisi kama team, which ni kitu yenye haijafanyika. Lakini last year hatukuweza kuwakilisha, ilituuma, lakini tuna imani kuwa this round tutawakilisha. Hakuna kitu haiwezekani. Hiyo ni kitu yenye mimi husema, hakuna kitu haiwezekani, tutawakilisha kwa sababu naona mazoezi yenye tunafanyishwa na makochi wetu, kila kitu ambacho tunapewa na makochi wetu ni at least kitu yenye itatusaidia, kitu yenye itatupush, inatusaidia, si ati ni kitu yenye inatuumiza manini, hapana, ni kitu yenye inatusaidia sisi. Na hiyo bidii ya kila mtu ambaye matimu yangu, na nashukuru kila mtu, tuko na bidii, tuko na umoja, tunasikizana. Hiyo ni kitu yenye pia inasaidia at least kila mtu. Unajua kuna ile yenye unapata mko wengi lakini hamsikizani. Hiyo ni kitu kingine mbaya, hata hamwezi kuwa na umoja. Lakini nashukuru kwa kuwa tuko na umoja, tuko wengi, sisi wote ni kama ndugu na dada, sisi wote tunataka kila mtu kwenda mahali, kila mtu kuleta medali, kila mtu kurepresent our nation na kupatia nini nchi yetu sifa kubwa. So hiyo ni kitu nzuri sana na timu yangu naishukuru pia.
And that's how dedicated the police constable is, for he knows too well how many battles is won on the ring, including healthy ones.
Wachezaji wa unapata kama mfano sasa tuseme kama World Championship, unapata hao Waarabu ni watu wenye wanatumia skills mingi, au wanatumia skills mingi, unapata watumia hata nguvu, wanatumia skills mingi, unapata hao wana tap tu, wanagusa wanagusa. Kama kuna mchezaji nilicheza naye kutoka Ireland, huyo ndo mchezaji mwenye sijai cheza na mchezaji kama huyo. Achapi hata achapi na nguvu, anagusa tu, lakini huwezi mpata, huwezi mpata. Sasa nilijaribu yangu yote, najaribu kutoa nguvu yangu yote nini, simpati, na miss na miss. Ambaye nilikuwa nacheza lakini niko kwa ring, lakini kwa roho yangu kuna venye nilikuwa nafanya kwa sababu ya kumiss hiyo kumiss. So walinipatia kazi kubwa sana ambayo ilinipatia mimi mpaka hiyo hesabu hiyo, I mean mtihani. Kuna hiyo kitu yenye ilikuja venye nirudi, nilienda nikakaa chini peke yangu nikasema, ai, na huyu mchezaji ni nini nafanya, anachezaje? Sasa nikakuja bado hata video zake ukiangalia kwa simu yangu na video zake mingi sana. So naendelea kumfuatilia, naona vile anafanya vitu anafanya. So at least hata mimi ndo nikikuja nikifanya hapa at least nione kama kuna ka improvement, nione kama kuna improvement kubwa sana. Which naamini kuna improvement kubwa sana.
With so many sportsmen and women battling mental health issues due to pressure, sports has a way of reducing anxiety and depression and all that. And boxing is therapeutic, as they have found out to involve it in the gym sessions. It's all because of the champions who have broken the silence with bare knuckles in the boxing arena.
Unapata kaa uko hapa kwa gym uko na furaha kuliko nyumbani. Unaweza pata nyumbani umeenda umpatiwa stress mingi, maybe unaweza pata unajua tu stress ya nyumbani, lakini ukuja hapa kwa gym unapata uko na furaha, makocha anakupatia advice ya si hata ya boxing pekee yake, mpaka life. So ni kitu nzuri sana, unapata tunajijenga, unapata tunaendelea, unapata kitu moja yenye inasumbua maboksa wengi ni depression. Unapata depression, unapata mtu vitu mingi zinamfanyikia, lakini at least uko hapa kwa gym unapata makocha wetu wanatukalisha chini, wanatupatia at least somo fulani ya life ya boxing. Hiyo ndio yenye inatusaidia, unapata boxing yetu inaendelea ku grow.
Boniface Mogunde, Kenya and Africa's light middleweight boxing champion, is no exception, for he has proven time and again is a force to be reckoned with.
Nataka kuambia Wakenya watuombee, watuombee zaidi. Mchezo huu si rahisi. Zone 3 unajua ni timu iko 12. Timu ziko 12 zinakuja kuja Kenya Ambayo itakuwa mchezo rahisi. So tunaomba Wakenya watuombee na tunaomba support pia hata kwa government watu support, kama ball naona ilisupportiwa vizuri sana, ilisupportiwa na ambayo hiyo support ndio ilianza kuwasaidia at least wakaendelea kusonga. At least pia president tunaweza muomba pia at least atushike mkono pia, akuja atusaidie, atu support at least, mtu ile morale yake itatusaidia at least tunapata tunasonga, tunaendelea ku perform vizuri. Kwa hivyo support ndio kitu yenye tunaomba sana sana, support.
He's all ready again to put his country on the map in the upcoming Africa Zone 3 Championship, and as captain, he will lead by example.
Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta mpaka wakati huu. Matayarisho yako poa. Kikosi kikubwa kama umekiona. Na tunataka kushukuru president wetu President Jamal kwa ile kutushikilia mkono. Angalia kikosi ambao vile ametuleta, tuko wengi ambaye tunasaidiana sisi wenzetu tunawasaidiana, na tunataka kushukuru pia makochi kwa kuwa pia wametushika mkono, wanatupatia kila kitu ambaye yenye itatupatia ushindi kwa mchezo wetu ambao uko mbele yetu, na mchezo huu ni kubwa sana kwetu. Zone 3 ambayo imekuja Kenya siku ya kwanza kupitia Jamal president wetu, tunataka kumshukuru sana kwa kuleta mchezo huku Kenya, na tunataka kumwahidi kuwa hatutamwangusha, kuwa ushindi tunataka ubaki huku kwetu.